Ukimaliza kazi yako, kaa tuongee. Ukimaliza, kaa tuongee. Unaenda wapi?
Bora uamue kutafuta pesa za halali, achana za kishirikina, utajiri wa haraka.
Habari mdogo wangu.
Ah, salama. Mama yupo chumba namba 5.
Mwasha, mbona simu zangu haupokei? Hata message pia haujibu. Kuna shida gani?
Ni ubize tu brother. Ni ubize. Wala hakuna shida yote.
Sawa mdogo wangu, mama amelazwa hapa, ana wiki sasa. Mbona unipi taarifa? Au mimi sio mama yangu yule?
Safi sana. Umekuja muda mzuri sana. Mzuri. Bili ya mama imeshatoka. Gharama zote zipo tayari. Ni shilingi 800,000. Sasa hebu niambie, wewe kama brother, kaka mkubwa, unatoa shilingi ngapi? Ili mimi mdogo wako sasa nimalizie kiasi kinachobaki.
Katiti kuiloni kuiza choni, kusola ilipala kuimimina, wakulu tegerezeni, zilawile gumba kijijini, asani mwana kimbala, sea sita keba ntama. Amwe muulika, niye ni nkulu, maeneo yose haya, goya, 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 niye ni nkulu, maeneo yose haya, goya, goya, katiti kuiloni kuiza choni, kusola ilipala kumimina, wakulu tegerezeni, zilawile gumba kijijini, asani mwana kimbala, saa sita keba ntama. Buli kaibananga.
Mkuu, samahani. Yaani mambo yangu sasa hivi naona hayaendi kabisa. Na yule mtu pesa, yani hata nikimwagia hii dawa haifanyi kazi tena. Nashindwa kuelewa imekuwaje.
Ninge dawa. Nokulongelaze ninge dawa.
Ha?
Nolonda dawa.
Nikupe?
Nilijua tu. Inawezekanaje mtu pesa kakuzidi akili? Naomba unisikilize. Na tena unisikilize kwa makini. Utajiri wewe ndio unauharibu, si kingine. Sasa basi, tangulia nyumbani, dawa utaikuta huko.
Utajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini.
Mama, pole sana mama yangu.
Mama, mbona nawapigia simu sana, simu zangu hampokei? Sio wewe, sio Mwasha, hata message pia hamjibu mama. Kwani mimi nimewakosea nini jamani? Mbona mnanitenga kwa nini?
Ndugu Lawama umeingia. Hizo simu zako mimi zinanisaidia nini? Au hiyo salamu yako mimi itanisaidia nini? Ningekuona wa maana kama ungeweza kunitumia hata hizo shilingi 2000 za kuweza kunisaidia mimi. Lakini hakuna hata mia unaoweza kutuma wewe. Nilichokuitia hapa sio hicho. Mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kuweza kutoa damu. Sio tunaelewana? Nilichokuitia mimi hapa kuweza kumsaidia ndugu yako Mwasha mwanangu. Hebu mchukue ndugu yako aweze kwenda kutoa damu.
Hapana, kaa. Mama, wala usijali. Zoezi la utoaji damu na wewe kupatiwa damu nimesha clear hapa hospitali. Kwa hiyo wala hakuna shida yoyote, utapatiwa damu mama.
Asante kwa kunipatia mtoto wangu Mwasha. Mungu alijua kwa kunipa mtoto kama wewe. Unanijali mama. Unanisaidia kwa hali na mali. Yaani sina kwanza cha kukulipa, ila Mungu azidi kukuweka, azidi kukuzidishia baraka zangu zote na kuachia wewe mwanangu. Mungu pale anapotoa yeye akuzidishie. Nakupenda mwanangu.
Asante sana mama kwa maneno yako mazuri sana kwangu. Sasa mimi nafikiri ushapatiwa huduma ya damu, kila kitu kitakuwa sawa na afya yako itahudumiwa vizuri. Haya, sawa, mimi niko nje hapa.
Mjomba, kiukweli yule kijana mimi nimempenda sana, lakini tunaishi maisha magumu sana. Nilikuwa naomba mjomba unipe uwezo wa pesa hata kidogo, ili tuweze tukamsaidia yule kijana, pengine anaweza akaingia kwenye mfumo.
Sawa, nimekuelewa. Acha tumtie adabu. Njaa ikizidi sana kwake atarudi tu na ataingia katika mfumo wetu tunaotaka. Hiyo ndio adhabu ya majini. Tunachokitaka utafanya tu, usiwe na wasiwasi. Acha kwanza njaa impige, ataingia tu kwenye mfumo.
Lakini mjomba.
Utajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka.
Aha. Bro. Emsa niambie tunafanyaje kuhusu bili ya mama?
Mwasha mdogo wangu, niliamua kuacha shule form 2 kwa ajili yako ili niweze kumsaidia mama Kukusomesha wewe. Nikawa nauza vitumbua na mama, nafanya kazi mbalimbali na biashara mbalimbali pale nyumbani, ili mradi mdogo wangu usome. Mdogo wangu ulisoma mpaka elimu ya juu, mimi nikiwa nashughulika pale nyumbani kumsaidia mama kutafuta pesa, kufanya maisha yaende, kulipa kodi za nyumba. Elimu yako na mafanikio yako yote ni nguvu zangu, mdogo wangu.
Sopa brother. Mimi sija hapa kwa ajili ya kukumbushana historia. Na wala sihitaji historia hapa. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kutojipambania maisha yako wewe kwanza, huo ni ujinga wako. Always katika hii dunia, jijali kwanza wewe, alafu wengine ndio wanafuata. Nafikiri hujaelewa hii formula kwenye maisha. Kwako ilikupita hii formula. Thamini kwanza maisha yako, alafu mwingine ndo anafuata. Na hapo ulipokosea wewe. Nataka kujua bili unalipa kiasi gani?
Mafanikio nayo uja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini wako uliouacha. Lelele mama,
Dada za saizi.
Salama. Mchumba. Acha tabasamu mune jamani, mbona umenuna sana? Mchumba.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Nilikuwa nakunywa lakini.
Naomba tu hivyo dadangu, naomba tu. Na kiu sana.
Dawini. Sasa hizi mi mzima tu. Ila hapa nyumbani kwangu kuna mzee amekuja. Yule siku ile ulioniambia hapo kwako nimsafishe. Amekuja hapa anasema ana njaa, ila mimi nimempa kwanza maji. Sijamfananisha ndo yeye.
Nakuja.
utajiri wa haraka